Crazy Rocket now available on PMBet. Hii ni dozi juu ya dozi kwenye Cha Asubuhi.
Haya, mpata mpataye, nimerejea hapa ili tuweze kujadili. Wapata mpataye wenzangu huko mpo? Haya, mpata mpataye hapa, acha niwajuze kwenye dozi juu ya dozi bwana. Dozi juu ya dozi leo tunajadili. Ngoja kwanza niulize, kwenye simu yako una mitandao mingapi ambayo iko active unaitumia?
Haiko miwili ambayo siwezi kuitaja.
Applications, Instagram na nini?
Mitandao.
Application
Yes, mimi ninazo za kutosha.
kama
Nayo kwanza moja kabisa PMBet ya kubeti. Lakini pia nayo Insta, nayo WhatsApp, nayo kuna moja siwezi kuitaja.
Itaje Tinder.
Eh?
Tinder.
Wewe jua ninazo nyingi.
Kwa nini huwezi kuitaja? Haya.
Havitajiki hapa.
Waptrika.
Maria, haitajiki.
Haya, tutarudi tena.
Unataka nitaje hapa afu TCRA watufuate? Wewe jua haitajiki lakini ipo.
Utaniambia off camera. Mchungaji Mwita?
Mimi natumia Instagram, niko kwenye Facebook na WhatsApp naitumia sana.
Na WhatsApp. TikTok?
Ambazo hazitajiki pia unazo.
TikTok sijawahi.
Mkenge TikTok?
TikTok sijawahi kuingia.
TikTok sina.
Hauna kabisa.
Haya mambo yenu hayo.
Okay. Director Alex, TikTok unayo? Unatumia eh? Okay. Raymond? Hauna TikTok eh?
Hiyo ndio hiyo TikTok mnafanya kidogo na kama kama
Sasa kwa tap tap screen. Okay. Sasa kwenye dozi juu ya dozi tunachokijadili leo tunasema ni kweli utandawazi ama mitandao hii ambayo tunatumia hizi application inachangia upungufu wa nidhamu kwa vijana na wazee pia. Maana sasa hivi TikTok unaweza kukutana na mzee naye pia video zake ziko kwa TikTok. Wa mama kwa baba.
Inapunguza?
Nidhamu.
Nidhamu. Sio kweli.
Ni kweli.
Sio kweli.
Ni kweli.
Mkenge sio kweli.
Kwangu mimi kweli.
Ngoja Mkenge atatupa fakti zake kwa nini anasema sio kweli.
Kweli.
Mchungaji pia utatupa fakti zako kwa nini unasema ni kweli.
Mimi nasema kweli.
Haya, twende Mkenge.
Leo hii kama kuna kitu ambacho watu wamekuwa busy nacho. Hivi Maria, unajua mnaweza mkaa hata watu 10 hapa. Watu 10 mpo sehemu. Lakini ndani ya dakika moja kila mmoja ameinamia simu yake.
Kila mtu yuko busy na simu yake.
Na hiyo sio katika mazingira ya kazi. Maria. Watu wapo kanisani Maria. Watu wako msikitini Maria. Amesimama mhubiri kama kanisani, amesimama shehe kama msikitini, anaelezea kuna vitu hivi na hivi. Sio maneno, lakini wewe uko busy na simu. Ile kwanza inaondoa umakini wako. Unashindwa kuconcentrate na kile ambacho kinazungumzwa mbele. Na ndio maana unakuta vitu ambavyo Maria vilizungumzwa pale mbele, unaweza ukatoka nje ukamuuliza mwenzako. Wakati wote mlikuwepo ndani. Lakini bwana, mimi nimefika msikitini, nimefika kanisani. Unaweka simu yako kwa flight mode, unaingia pale, unazungumza na Mungu wako.
Hasa umekisikia kwenye hiyo topic yako, hiyo point yako ulosema?
Ndio maana mimi kwangu mimi nasema kweli.
Nimesikia kama umesema sio kweli.
Mimi nimesema ni kweli.
Kwamba ni kweli inapunguza nidhamu, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Na kingine unaweza kwa hata kama unaitwa. Nakuja, nakuja, nakuja. Kwa sababu ujue muda mwingine tunavyoongea, umeona kama hii kwangu mimi ni physical contact. Yaani tuna kwa hiyo Maria inakuwa vipi sasa? Hiyo ni dharau. Mtu anataka bwana, niambie Maria, hivi imekuwaje? Wewe ulikuwa unaona vipi? Hauwezi kuongea na mimi Maria, uko busy na simu.
Uko busy na simu.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kweli.
Inapunguza nidhamu.
Yes.
Haya, sawa. Mchungaji Mwita?
Mimi naona haipunguzi, sema tu ni aina ya huyo mtu ambaye ameingia kwenye hizo application. Kwa sababu hizi application sasa hivi ndio zinaipeleka dunia mahali ambapo dunia inaenda.
Okay.
Kwa sababu application hizi nyingine, mfano kama mimi nazitumia sana kwenye kufanya biashara hizi application.
Okay.
Na nimefanya biashara kubwa sana kupitia hizi application. Kwa sababu mimi mtu anifahamu. Mimi na mteja mfano wa mayai ya kutotolesha Kongo. Ameniona huko. Shida ni moja.
Uelewa wa vijana wa Watanzania hata wazee
Sio vijana tu.
Wazee.
Wote.
kwamba nikiwa na miaka hii natakiwa nifanye nini. Mimi niliongea kuhusu miaka na narudia tena kupitia hii sasa. Ni handsome or beautiful at 20, strong at 30, wise at 40, alafu rich at 50. Sasa mitandao mtu anaanza kuibeba akiwa handsome or beautiful at 20.
Ya, wengine watoto wa sasa hivi wanawahi zaidi.
Sasa beautiful at 20 naongelea mimi Maria, watu wengi wanafikiria ni kukaa tu saluni na kuscrub masaa 20,
Tengeneza engo.
Au handsome ni kukaa tu na kuvuta zile sigara kali muda wote ndio handsome yake, na huku kuchomeka kichupa cha ini.
Usisahau engo.
Lakini wengine hatukupita huku Mkenge. Na mimi nataka nikwambie Mkenge, pamoja umetaja makanisa, umetaja misikiti, lakini ni watu wanatakiwa wajue hii ni makanisa na hii ni misikiti. Kwa sababu iko hivi, kama mtu ameweza kujitambua mwenyewe kwa miaka aliyokuwa nayo na kitu alichonacho, hawezi kusumbuliwa na mitandao.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekiona sana kwenye mitandao. Niliuliza TikTok hapa, niliuliza watu wote kama mnatumia mtandao wa TikTok. Mkenge akasema atumii, mchungaji akasema atumii, Alex akasema anatumia, Lea akasema anatumia. Nimeuliza kwa sababu ukiingia TikTok kuna vitu vingi sana unaviona afu unaweza kubaki una smile wewe mwenyewe unacheka.
Unacheka.
Mimi binafsi sisemi kwa ubaya, lakini nikimkuta mtu mzima ana application ya TikTok kwenye simu yake nabaki nashangaa, huyu TikTok anafanya nini?
TikTok.
Anafanya nayo nini TikTok?
Maria, umenijibia hilo swali vizuri mbele ya vijana. Na mimi niwe mkweli. Mshika bendera mstari wa mbele hawezi kuwa na TikTok.
Lakini pia nikimkuta, sijui, hiyo ni perception yangu. Nikimkuta mkaka ambaye ni mature enough, hapa nazungumzia mkaka mwenye umri wa miaka 35 kuendelea huko, anatumia Snapchat, nashangaa anatumia kufanyia nini Snapchat?
Mimi siwezi kusnap mimi.
Una snap unaposti wapi?
Mkenge wewe una snap wewe?
Da, mambo ya kimya somo.
Kama lakini inategemea kama mtu huyo ni msanii, kama ni msanii anafaa kutumia kwa sababu ana mashabiki katika engo zote na anahitaji kuwafahamisha vitu
Labda.
Ana mashabiki?
mbalimbali katika engo zote. Ana mashabiki TikTok, ana mashabiki Instagram, ana mashabiki wote.
Hapo nimekuelewa.
Lakini let's say wewe ni mfanyabiashara, mbaba mfanyabiashara ambayo tayari una vijana umewakabidhi page ambazo wana run hizo page na nini na nini. Unafanya nini Snapchat?
Au TikTok. TikTok unatumaje tangazo la biashara?
Kwa sababu TikTok biashara inafanyika sana tena.
Unajua
Ngumu sana, ni biashara ya udaku ndio inafanyika kule.
labda
Ya vijora.
Hamna hata hizi za saluni za nini zinafanyika TikTok.
Ambao wanasema sio shida zao ndo kule. Sio shida zetu ndo kule. Sababu kuna wengine ndo shida zao. Anachoongea Maria umemsikia Mkenge?
mimi nimemuelewa, lakini ngoja labda ni Maria, ngoja ni Maria.
Kwa sababu kuna zile video kama mshaikutana nazo, mbaba mtu mzima yuko TikTok anacheza mziki.
Na kuna video moja, kuna mzee sasa hivi anatembea sana mitandaoni. Anasema akiwa peke yake nyumbani kwake. Anaweka Bwana Alex, wewe umekutana nayo? Mzee anasema akiwa peke yake nyumbani, anaweka mziki, anarudi maenu pale. Ye kibinda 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 kibinda
Anacheza.
Alafu anaiachia huko TikTok.
kibinda, hapo anaiachia.
Jamani wazee wetu mkiwa mnafanya hivyo vitu, mkumbuke mna watoto pia.
Akiwa peke yake. Akiwa asema wameweka picha mbili hapo, akiwa na mtoto wake anakuwa baba ize baba.
Akiwa peke yake.
Akiwa peke
Anacheza kibinda. Sasa huyo ni wazi kwamba labda ujana wake alikuwa mcheza show. Kumbuka zamani kwa kuna wale wacheza show.
Au lakini pia tusilaumu pia ipo.
Kulikuwa kuna hiyo kazi. Hivi hiyo kazi imefia wapi? Maria, imefia wapi? Zamani ulikuwa ukienda kwenye maharusi unaambiwa kuna mcheza show yupo hapa tunamkaribisha, anaingia na sakata.
Lakini pia tusilaumu kwa sababu gani? Mchungaji anapenda kuzungumzia issue ya umri kwa kuiweka kwenye magroup. Beautiful and handsome at 20, strong at 30, wise at 40, rich
Strong at 30, wise at 40, rich at 50.
At 50.
at 50. Ni nzuri sana kwa sababu mimi sasa hivi nikifanya kitu cha mtoto wa miaka 19, 20, watu watanishangaa.
Watu watakushangaa na dunia itakukwepa.
Sijui unanielewa? Nikifanya kitu cha mtu wa miaka 40, watu pia watanishangaa.
Au 50. Maria haifai hata kidogo ufanye.
Si unanielewa?
Tena
Kwa hiyo kila mtu afanye kitu anachotakiwa kukifanya kwenye umri wake sahihi.
kwa wakati huo. Basi maisha yatakuwa mazuri.
Miliki mitandao unayomiliki kwenye umri wako sasa.
Eh. Eh, eh.
Mtu mzima ukimkuta na Instagram ni sawa kabisa, kwa sababu kuna vitu anavitafuta, lakini mtu mzima huyo huyo ukimkuta amefollow baadhi ya watu kwenye Instagram lazima umshangae.
Eh. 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 Mm. Mm. Eh, kabisa, kabisa.
Huyo anawafollow watu wa kazi gani?
Mm. Kabisa. Basi
Lakini ukimkuta mtoto mdogo pia wa miaka 17, 16 anamiliki baadhi ya application, lazima umshangae. Kuna mtandao hapa nimemuuliza Mkenge, ameogopa kunitajia, anasema siwezi kukutajia kwa sababu ni aibu.
Unamshangaa. Mm.
Na sasa hivi kuna simu, hizi simu zetu zinatengeneza lock, mwingine anazichukua hizo application, anazifungia kwenye folder, anazitia locking,
Mm. Mm. Mm.
lakini anachokifanya huko anakijua mwenyewe.
Kabisa.
Ila mimi pia kuna mtu nikimkuta na baadhi ya application wenzetu wazungu wamezitengeneza, wanazitumia kwa uzuri, ila sasa sisi tumezikuta hatujapewa elimu ya namna ya kutumia hizo application.
Mm. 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 Mm.
Tunazitumia tunavyojua sisi. Nimekutajia mtandao mmoja wapo, mtandao kama Tinder. Wenzetu wazungu wanazitumia kwa ajili ya kukutana na wenza wao ambao wengine wanaenda far zaidi, wanakuwa wanaenda wanaanzisha hadi familia.
Tinder. Eh. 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 Eh.
Lakini sisi tunatumia mtandao huo huo ambao nimeutaja hapa kufanya biashara zetu pesa.
Eh. Pesa.
Mimi tena natafuta mkaka handsome, naingia Tinder, namtafuta, naweka communication pale, tunawasiliana, nitumie picha, namtumia, na wewe nitumia, namtumia.
Mm. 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 Mm.
Haya, tukutane.
Mm.
Tunakutana, tunamalizana, atanipa hela, nitaondoka.
Mm.
Anakupa jela kati hela alama mmepata wote.
Mimi Mkenge kupitia Maria, mimi na Maria niseme kutokana na hiyo na hii nakuambia kuhusiana na miaka.
Si ndio tunakuwa tunamalizana sasa? Si ndio biashara sasa zinaanza kufanyika huko?
Mimi na dada ambao ni rafiki yangu, nimtaje tu, anaitwa Rehema. Ameshakuja kwangu zaidi ya mara 10. Ananitingishia hivi. Unajua kumtingishia mtu. Alafu ananiambia mchungaji uoni, uoni, uoni. Naambia mimi nikiwa Mimi nikamwambia mimi nilipokuwa
Kwamba anataka.
Mtoto kautaa, mtoto kautaa.
handsome at 20, Mimi nilipokuwa handsome at 20 nilimalizana na hizo biashara. Yaani ukiwa handsome at 20 Mkenge, na maana hivi, kama unahisi utapenda Wahindi, watafute kipindi hicho. Kama unahisi wewe utadondoka na Wachina, malizana kipindi hicho.
Sasa Dixie,
Lakini sio eti miaka 40 au 50 wewe bado unahangaika na vitu ambavyo vya
uone wewe ukiwa mpya atakudharau.
Kwa nini?
Yes, anataka.
Hizo ni za watu wenye hofu.
Wala hawezi kuzaa. Kwanza yeye ndo atajiona mpuuzi, kwa sababu iko hivi katika maisha, wewe unaweza ukawa umeficha embe mfukoni. Unahisi wenzio wanaweza wakalihitaji ile embe, kumbe wenzio ile embe wala hawalioni hata kama la maana.
Ukute wengine hata hilo embe hawalitaki.
Sasa uone akitaka mwenyewe kwako gharama kuna kuamna.
Hawalitaki. Mimi Maria, huyo mtu kanitingishia hapo, nikamwambia mimi hivi vitu nishamaliza. Nimemaliza handsome at 20. Maana hivi Maria, ukiwa handsome at 20, hata hii mitandao sasa, mfano kama TikTok, ikiwa hizo Snapchat ndo Mkenge kuhusu oo. Sasa hivi kila mtu anajua Mkenge ana oo, kwa sababu si ushapita ile miaka.
Basi sikia.
Ila oo yako haiwezi. Kwanza kuna kipindi hata unaweza usinyoe.
Huyo Rehema mpe namba yangu, mimi kwa mtu jamaa tu Mkenge anakutafuta, mpe namba yangu.
Kweli bwana ni
Kwanza wewe uko busy kutafuta hela, TikTok unaingia saa ngapi?
na ni dude hasa.
We nisikilize.
Dude hasa shauri.
Nisikilize. Unajua shida moja, watu wengi wanafeli kitu kimoja. Mzigo wa fuso wanataka upakie kwenye bajaji.
Unapanga juu kule sasa hivi.
Sio umeelewa?
Kwa hiyo Maria, mimi mfano Snapchat na hizi TikTok, niwe mkweli na huwa nawaambiaga wale watu wanaokuwa kule wengi hawana maajabu. Yaani wao wanataka wakiona habari labda mbwa anamfukuza mtu, wao ndo wanaikimbilia. Lakini habari kama si hivi, habari imesimama ina maana, hawahangaiki nayo hata kidogo.
Basi hayo ndio ambayo sisi tulikuwa tunajadili hapa kwenye Dozi Juu ya Dozi. Kama una chochote na wewe unatamani kuki-add, una uwezo mzuri wa kucomment kwenye mitandao yetu ya kijamii, ambao Instagram ukiandika PMTV pale utaweza kutoa maoni yako. Ukiona hautaki kuyaandika pale, unazama DM, unaandika kile ambacho unatamani kitufikie na sisi tutakifanyia kazi huko. Twenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe.
Tufahamishe.
Tufahamishe Maria, tufahamishe Maria.